Kwa mimi nitoe wito moja kwa wakuu wa wilaya, tukalisimamieni hili. Mikataba tunaosaini leo ni mwendelezo wa mikataba ambayo sisi tulisaini na Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba kila mkoa unajipanga kikamilifu kuondoa tatizo hili la watoto na kina mama kuwa katika mazingira kutokuwa na lishe. Na tumeona katika grafu yetu pale hata shughuli za kiuchumi zinapungua, kwa sababu unashangaa mtoto kila siku ni mgonjwa. Kama kila siku mgonjwa, unakimbizana magonjwa yako mengi, sasa nyemelezi ambayo yanamfika, kwa sababu mtoto alikuwa yuko dhaifu. Magonjwa mengi yanamnyemelea mtoto, yanampa shida mama na familia yote, mnajikuta mnahangaika na matibabu ya mtoto kwa jambo ambalo tungeweza kuliepuka mapema. Kwa ndugu zangu wakuu wa wilaya, mnayo kazi kubwa ya kuhakikisha manispaa zenu zinafanya vizuri. Na leo nimeshukuru kwa sababu tayari na madasi wapo ambao pia kwa namna nyingine huwa ni madiwani hawa. Ila wanaonekanaga tu kama ni, lakini kuna tafasiri nyingine ni madiwani, au wakati mwingine ndio mawaziri wakuu wakiingia kwenye full council pale wanaiwakilisha serikali, ambao nao watakuwa ni jicho letu la kutusaidia kuhakikisha kwamba kwenye vikao vya manispaa mipango yote inazingatia pia swala la lishe ili kuondoa tatizo kubwa hili. Iko shilingi 1000 kwa kila kichwa, manake ni hesabu ya watoto, lazima ipatikane takwimu sahihi. Unaweza ukajikuta unapewa takwimu na kwa Lianiva pale Temeke, najua nafikiri ile wilaya imejaliwa kwa watoto wengi. Wewe lazima uhakikishe manispaa yako inatenga sawa sawa, sababu ile wilaya kwa kweli nafikiri hata ukienda kliniki katika sehemu ambako wanajaa ni Temeke, na ndio maana umevunja rekodi hata kwenye kuandikisha watoto wa darasa la kwanza. Shule moja na watoto wasiopungua 1200 wameandikishwa darasa la kwanza hilo. Wakati ukienda mikoani huko hizo ni shule za kuhesabu kama 2 3. Kwa ndugu yangu Lianiva, huko kwako una changamoto kubwa, lakini Kinondoni pia unayo pamoja na Ilala. Ndugu zetu hao wa Ubungo na Kigamboni wanayo, lakini idadi yao sio kubwa sana. Tafasiri yake nini? Kwamba Ubungo na Kigamboni ndio wanatakiwa kuongoza, kwa sababu changamoto ya idadi ya watoto sio kubwa kama hizi wilaya zingine tatu, kwa maana Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni. Sisi tunategemea kupata matokeo mazuri, na kwa kweli tunapaswa kubaki namba moja. Sio kwa sababu tunajitahidi, kwa sababu mazingira yetu yanaturuhusu kushika namba moja katika mikoa, pamoja na idadi kubwa ya watu wengi wanaokuja kujifungua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa kumbuka takwimu za mwaka jana ilikuwa karibia takriban watoto wa kina mama, watoto 129,000. 124,000 waliweza kujifungulia kwenye hospitali zetu hapa. Na kama nilivyosema, idadi ya wale wanaojifungua kwa wakunga nani njiani kule au majumbani ni idadi ndogo sana. Kwa uelewa wa watu ni mkubwa na hatuna sababu yoyote ya kutokufanya vizuri. Jambo jingine ambalo ni vyema tukalizingatia ni kuendeleza pia kampeni yetu ya usafi. Sasa mambo ya afya bana ni mtambuka. Usafi na wenyewe ukisoma vizuri kwenye takwimu za watu wetu hawa wataalamu, ni eneo mojawapo pia ambalo linagusa na kuchangiza, kwa sababu inawezekana kabisa mtoto akapata chakula lakini kikawa kimeandaliwa katika mazingira machafu. Inawezekana kabisa mtoto akapata chakula lakini hata usafi wa mama mwenyewe, anatoka chooni hanawi, anamnyonyesha tu mtoto lakini alikuwa na uchafu. Kwa ni mambo ambayo ni msingi zaidi katika kamati zetu tuendelee kuweka mkazo kuhakikisha kwamba swala la usafi linapewa kipaumbele. Sasa hivi hatua ni nzuri na ukipita mitaani panalizisha, lakini usafi huu ningetamani uende zaidi kwa mtu mmoja mmoja. Sio jambo la shuruti, bali kila mtu aone kuna sababu ya kuwa msafi. Kwa sababu kuna usafi tu kwa nimefagia basi, haya kagueni hapa barabara ni safi, kagueni hapa kwangu nimeshafyeka, lakini kumbe yeye mwenyewe bado amebaki na tabia ya uchafu. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa wilaya pamoja na madasi tuendelee kufuatilia kwa karibu zaidi kwa watu wetu wanaofanya kazi ya mazingira, afya pamoja na usafi, ili wananchi hawa wasione tu usafi kama ni kampeni ya serikali, bali waone ni wajibu wake binafsi Kuwa msafi kuanzia yeye mwenyewe, mwili wake, chakula anachokula na mazingira yanayomzunguka.